Habari yako na karibu katika Jamii Leo. Jina langu ni Khadija Mzeni, kukaribisha kutazama habari kubwa katika mtandao wetu wa JamiiForums.
Mimi naitwa Ramadhan Goda. Jamii Leo kwa siku hii ya leo inaanza katika taarifa ambayo inahusiana na tetemeko dogo la ardhi ambalo limekumba baadhi ya maeneo hapa nchini.
Tunaambiwa kuwa kumetokea tetemeko dogo la ardhi asubuhi ya kuamkia leo tarehe 13 mwezi wa 7 2016 kwenye mikoa ya Dodoma, Arusha, Morogoro na Dar es Salaam, na hakuna maafa yaliyoripotiwa mpaka sasa.
Kukiwa hakuna maafa yaliyoripotiwa mpaka wakati huu, twende katika takwimu ambapo maoni 154 yaliweza kukusanywa, wakati mtizamo wa jumla ukionyesha kwamba hili ni tukio kubwa lililogusa wengi na asilimia zaidi ya 80 wametoa ushuhuda wa kulihisi tetemeko hili kwenye mikoa na maeneo yao. Kwa upande mwingine, asilimia 20 wametoa ushauri kwa mamlaka zinazohusika kujipanga ili kuepusha maafa siku za usoni endapo tukio hili litatokea tena.
Tuelekee kwenye baadhi ya maoni ya wadau wetu ambao wameweza kutoa maoni yao katika mitandao yetu ya kijamii. Tuanze na huyu Chief FM TZ anasema kilichopita ni mwangwi wa tetemeko la ardhi ambalo limepita kwenye bonde la Ufa la Kati.
Inferiority Complex anasema miaka ya 90 sehemu niliyokuwa nakaa mimi kila mwaka lilikuwa linatupitia usiku wa manane na kuleta taharuki kubwa kwa wakazi kiasi cha kutoka nje uchi wa mnyama. Nashangaa sasa hivi nina zaidi ya miaka 10 sijaliona. Sijui ilikuwa ni mkono wa mtu ile ama vipi.
Anahoji hivyo na ambavyo anatupeleka katika habari yetu ya pili ambapo ni kuhusiana na Kamanda Sirro yeye kutangaza operation maalum.
Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam si mwingine huyu ni Simon Sirro amewataka wale wote walio na vyeti vya kugushi ama vyeti bandia wajisalimishe mapema kwa jeshi la polisi kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ambayo itawabaini na kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Anasema kuwa tangu kuanza kwa operesheni hii, anasema tayari watu watatu wanaosadikiwa kuwa vinara wa kutengeneza vyeti bandia pamoja na nyaraka mbalimbali za serikali wameshatiwa katika mikono ya sheria, ambao wamekamatwa eneo la Buguruni wakiwa na mitambo yao.
Tukiangalia habari hiyo kwa upande wa takwimu zetu inaonyesha kwamba maoni jumla ya 320 yaliweza kukusanywa ambayo yalitengeneza mtazamo wa jumla unaoonyesha kwamba watoa maoni zaidi ya asilimia 65 wamepongeza nia ya kuwabaini wenye vyeti feki na kuwachukulia hatua. Kwa upande mwingine, asilimia 35 wameshauri haki itendeke na utekelezaji huo ufanyike kwa kuanza na jeshi la polisi.
Tuelekee katika maoni ambapo maoni ya wadau wetu tunaanza na huyu Stafford anasema kwa hili nampa hongera kila mtu ale kwa jasho lake. Hapa kazi tu. Hivi kwa nini zoezi la vyeti feki linacheleweshwa ama linachelewa na kusuasua, siliunganishwe na uhakiki wa wafanyakazi hewa?
Huyo akisema hivyo, tuje kwa huyu Mawia, yeye anasema watuwekee namba yao ili sisi wananchi tuwatajie hao wenye vyeti feki, ndio tunaowajua, kwani tunaishi nao mitaani. Wiki tu operesheni itakamilika.
Naam, kwa maoni hayo ya Mawia yanatupeleka katika habari yetu ya tatu ambapo ni kuhusiana na Dr. Mpango. Yeye amesema kodi si tatizo la kupungua mizigo bandarini.
Philip Mpango ni daktari huyo ambaye ni waziri wa fedha na mipango, amesema kuwa pamoja na kuwepo kwa madai kwamba mizigo kutoka nje ya nchi imepungua kutokana na ongezeko la kodi, kauli hii si kweli. Dr. Mpango amefafanua kuwa kuyumba kwa soko la China ndio sababu kubwa ya mizigo hiyo kupungua, kwa kuwa Tanzania na nchi hiyo ya China inashirikiana kwa kiasi kikubwa katika masuala ya kiuchumi.
Naam, tuelekee moja kwa moja kwenye takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni jumla ya 124 huku mtizamo wa jumla ukionyesha asilimia 40 wamepongeza na kuitaka serikali kuendelea kuwabana wakwepa kodi, huku asilimia 60 ikionyesha kutokubaliana na sababu alizotoa Dr. Mpango kuhusu kupungua kwa mizigo bandarini.
Hiyo moja kwa moja inatupeleka kuangalia maoni yetu, ambapo tunaanza na huyu anasema ukweli wafanyabiashara hawapendi kulipa kodi. Kama wameshindwa kufanya biashara hapa Tanzania, wapo huru kuondoka na kwenda kufanya nchi nyingine ambako watafanya ufisadi wao wa kutolipa kodi.
Mwingine huyu anaitwa John the Baptist, yeye anasema Magufuli kiboko. Nowadays watu wanafuatilia mizigo inayoingia bandarini na kodi inayopaswa kulipwa. Awamu iliyopita umuhimu wa bandari haukujulikana hadi Kagame akatushangaa sana.
Hapo ama kwa maoni hayo ya John the Baptist ndiyo yanatukamilishia Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini niendelee kukusihi kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na JamiiForums, bila kusahau YouTube kwa kuandika JamiiForums uweze kupata mengi kuhusiana na habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea duniani. Mpaka wakati mwingine.